Nataka kuoa. Nataka kuongeza mke wa pili. Sasa nisubiri. Hebu nyamaza. Nini shida? Mbona kila siku mizozo humu ndani?
Mjukuu wangu, naona uso wako umetamalaki nuru.
Nataka kuoa mke wa pili.
Wapatanishe wake zako, watakuja kuuana.
Huyu ni mume wetu sote, mimi na wewe.
Nisikilize, kama huyu ni mume wako basi ni huko chumbani, sio unaponiona mimi nimekaa naye na wewe ndio uje ujipitishe pitishe.
Nimewaita hapa labda mimi niwaambie tu kitu kimoja ambacho nyinyi wote hamkifahamu. Kati yenu hapa wala hakuna aliye mbora kupita mwenzake, hakuna.
Huenda nguvu zake hazijitoshelezi, ndio maana akaamua kutumia nguvu za ziada.
Umebadilika mno, yaani uko mbali na mimi, sio kama mwanzo.
La hasha, mke wangu, Malebo wako hajabadilika, lakini pia tambua wewe ndio mke wangu wa kwanza.
We utaweza wasichana wenyewe wa siku hizi Malebo? Ha?
Mimi nimeshafanya maamuzi. Kikubwa wewe nipe tu baraka zako basi mimi naenda kuoa.
Kwa hili wewe limekushinda. Niseme wazi tu, kuishi na wake wawili inahitaji akili sana.